Egypt. Tumeweza kurudi salama, wachezaji wote katika kiwango kizuri, hakuna injury mpaka sasa hivi.
Endelea, endelea.
Nafikiri ni jambo jema kuona wachezaji wote group ambayo tumeondoka nayo iko katika afya njema. Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tumecheza nao Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi mpaka leo jioni. Naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Short.
Anataka kuwapa Watanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Maswali kwa kocha Hemed Morocco. Yes.
Kocha Hemedi, mmetoka kushinda kwenye mechi ya Misri na sasa hivi mnaenda kucheza hiyo mechi, bila shaka itakuwa na mashabiki wengi, lakini Uganda nao pia wanapindua matokeo. Pengine labda kama kocha unahitaji kuandaa wachezaji wako, bila shaka itakuwa na pressure kwenu, hiyo pressure ili kuweza kupata matokeo mengine.
Kwanza jambo la faraja, kuna tunacheza nyumbani katika uwanja wetu ambao tumeuzoea kwenye watu karibu 60,000. Nafikiri ni mchezaji wa 12 atakuwa yupo pale. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri. Bahati nzuri tuna mwalimu mzuri wa psychological. Baada ya kumaliza mechi tumekaa na wachezaji, tumeangalia psychological, tumejaribu kuwapa wachezaji na naamini wachezaji wote wako katika kiwango kizuri na wamejaribu kurespond. Tunajua Uganda wana feel nini baada ya mechi kupoteza mechi. Haitakuwa mechi rahisi, lakini nafikiri tunahitaji kupambana na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kesho.
Swali lingine?
Kocha, tutegemee mabadiliko ya setup ya kiuchezaji kesho kwa kiasi gani?
Yeah, of course kuna baada ya mechi moja kumaliza kuna mechi nyingine inafuata, sio? Nafikiri tutakuja na strategy nyingine kwa baadhi ya maeneo kwa sababu lazima baada ya kucheza mechi kutakuwa na problem ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza ni kusort out zile problem ambazo zilikuwa zinaonekana katika mechi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri kutakuja na approach nyingine baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa comfortable, tusifanye makosa ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha?
Kocha, samahani, ongezeko la Kapombe Shabalala kwenye kushambulia, pengine kuna kipi ambacho tulikimisi kwenye mchezo uliopita, sasa hivi tunaweza tukawa na uhakika tunaweza kwenda kupata kutoka kwao?
Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho. Na nafikiri kuja kwa Shabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho kwa kocha. Yes, Simon Msuva, kwanza hongera kwa kufunga goli la ugenini kwenye mchezo wa kwanza ambao mcheza kule Misri. Kesho tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya Watanzania walio wengi. Zungumza na Watanzania sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwa niaba ya wachezaji wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza nimefurahi kukutana na nyinyi tena Watanzania wenzangu, na kengine tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapo nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo Naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri.
Maswali? Yes.
Msuva, bila shaka ushindi mlioupata Misri umewaboost kwenye msimamo kwa sasa hivi. Pengine labda kama wachezaji, nini ambacho mnaambiana kuelekea kwenye hii mechi ya kesho?
Kikubwa tunachoambiana, tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye group letu, lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na wakizingatia hapa kapteni hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho. Iko ndio.